Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Kuna ile ofa ulioitangaza miaka kadhaa iliyopita hivi kwamba mtu akinunua jeneza kabla hajafariki kuna punguzo fulani ambalo mlilitoa. Hivi ile ilifikiaga wapi?
Ofa ile iliendelea na tushapata client kama 25. Na watu wengi sana hawakupenda watu wafahamu. Kwa hiyo mikataba yetu na wateja wetu ni siri, kwa sababu pia client wenyewe, wateja wenyewe ni watu ambao hawakupenda hata familia ielewe, kwa sababu watu wengi sana ukitaja kifo hata nyumbani kwamba siku nitakufa, unaambiwa usiseme hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa hakutaka hiyo ramsha kwenye familia zao, basi wanataka iwe siri kati yetu sisi na wao.
Watu 25 na wameandika mkataba, wengine wamelipa kabisa.
Wamelipa wengine kabisa, wengine kiasi fulani, wengine tumekiana mazingira ya kulipa kidogo kidogo isimuumize. Kwa kuwa hata kama itatokea chochote, basi ina maana ni sehemu ndogo tu ya malipo itakuwa imebaki.
Hela zao nyingine ushazichukua kabisa, zipo tu standby.
Hatuwezi kusema standby zimeingia kwenye mzunguko, na ndio maana pia katika vipengele vyetu tunaweza kubadilisha design bila kumcharge hela yoyote, kwa sababu utakuwa kama hela yake tayari umeshatumia. Kwa hiyo ni vyema huyu akishakuwa mteja wako, unajua ni sehemu ya biashara yako.
Ni miaka mingapi imepita tangu ulipotangaza ile ofa ya watu kupata punguzo la majeneza pale ambapo wanachukua kabla ya kufariki? Pita muda gani mpaka sasa?
Kumbuki vizuri, lakini haitapungua miaka 3. Na watu wamerespond, lakini labda kwa kuzungumza tena leo zaidi ya watu 25 tunaweza kupata watu wengine kwamba bado tunapokea hizo. Mtu ataleta pesa zake kwa ajili ya mwisho wake itakuwaje, kwa sababu pengine ukiwa hai unatamani uzikwe na kitu fulani, lakini sivyo watakufanyia watu wengine, na huna uhakika kwa sababu hutakuwepo. Na tumekuwa tukiona sisi watu mashujaa na watu wazuri wakidhalilishwa kwenye mazishi yao, na watu wanafikiri, watu wengi walikuja hapa waliona na hakupenda wafanyiwe ambao watu wengine wamefanyiwa. Kwa hiyo ni wakati ambao unafikiria choice yangu inaweza kuwa sio ya mtu mwingine, thamani yangu unatakiwa uione thamani yako wewe kwanza kabla ya mtu mwingine, kwa sababu anaweza asikuthamini kama unavyofikiria.